Maana na ni wengi sawa. Okay. Waliokuwako Sunday tuliongea habari ya nini? Ya? Ati? Ati? Mulele kinya mwandikiro hale. Tulikuwa tunaongea kuhusu nini? The malady of deception. Kwa lugha nyepesi ni ugonjwa wa nini? Wa kudanganyika. Si ndio hiyo? Okay. So I don't know what I'll do because of time, but I still retain the gifts. Sasa hapa mwache Roho anipeleke vile tutaenda. Maana nikianza maswali yangu it will take a lot of time. But all the same itakuwa sawa. Yeah, ilikuwa hiyo. The malady of deception. Mmekuja na Biblia zenu? Yeah? Hebu ichukue nione. Hiyo sijasema ukae mimi, nimesema chukua Biblia yako nione. Lazima nionage Biblia za watu. Lazima nionage. Maana ni mzuri. Hebu nione mtu alikuja na Biblia. Na inua vizuri. Raise it up high. Say, this is my Bible. This is the word of God. I believe in it. I obey it. I do it. Ah, that's nice. Oh, just take a seat. Nisianze kubeba. Lovely. Good. Yeah, it's good to have a hard copy. Ni mzuri kuwa na Biblia, si namna hiyo? Na unaisoma, unajua inasema nini, alafu unafanya. That's great. Okay. Now, last Sunday tumeanza hii na nilisema ilikuwa part 1. Na nikasema nimeeleza deception last Sunday ni nini. For the interest of time sitarudi huko sana, but anajaribu kuwaleta an act or practice intended to mislead by a false appearance or statement. Tulisema hiyo. Something else ambayo nitataja, okay, ndio hiyo deception, ndio hiyo hapo kuna Hebrew na Greek word na saa kuna nao na ziko hapo. To misrepresent, wrong from safety or truth, ni ile kutangatanga kutoka kwa kweli unaingia kwa mambo yasiyo ya kweli, ni kutotafsiri vizuri, aha, persuade, kushawishi, entice or seduce, you know what we mean by all that, be out of the way, drink up, hiyo yote iko hapo. Okay, now kitu ambacho unaona mali unaona ameweka tu ile tuseme, how does deception manifest itself? Tukasema udanganyifu unajitokezaga kwa njia hizo. Na kitu ambacho nataka kusema nikianza hapa tu, wacha ikae tu hapo madam. For deception to be there, it does not require that one must make a false statement or make any statement at all. Hiyo ni kumaanisha nini? Ili udanganyifu uwepo, si lazima mtu aseme kitu au aseme kitu ambacho si sawa, au si lazima mtu aseme. Inaweza kuwa tu ni deception na ni kweli. Sijui kama naeleweka. Kwa mfano, wacha nilete hiyo alafu nisonga songa. Niliona nyinyi mnapenda mambo ya deception kwa Old Testament sana. Nina nyingi sana, ninaweza toa, muda sina. Wakati Musa alizaliwa, nyinyi mnasoma, kulikuwa na mambo ilikuwa imesemekana watoto wote wa Kiebrania wafanya nini? Wakati Musa alizaliwa, alikaa na mama yake miezi 3. Mama akaona hawezi kuficha tena. Akatengeneza, Biblia ya Kiswahili inasema akatengeneza safina. Sijui kama mmesikia hiyo. A kind of a basket. Akaitengeneza, akaweka rami, alafu akaipeleka kwa ziwa gani? Nile River. Maana huko ndiko binti wa Farao alifika mara kwa mara na watumishi wake ili aoge. Lakini Musa alipowekwa kwa safina hii, ama tutumie neno nyepesi, kwa hii kiondo kidogo, wacha nitumie ndio ishike haraka. Kuna mtu aliwekwa angalie. Sijui kama mnasoma hiyo mzuri. Alikuwa ni nani? Ati? Dada ya nani? Are you sure? Sister ya nani? Ni sister ya bibi ya Musa ama ni sister ya Musa?
Yeah, sister Musa Miriam akawekwa hapo, angalia matukio gani yatatukia. Lakini huyu binti wa Farao alipotokea akaona watumishi wake wakaona kile kikapu, wakakuta kuna katoto kazuri sana. Alipoelezwa yule sister Musa akatokea, na kile alichofanya alimweleza huyu binti wa Farao kwamba atamtafutia atakayemtunza. Aliendea nani? Imagine, aliendea mama yake akatunza mtoto wake na akalipwa. Ndio maandiko inasema atakayemtunza yule alikuwa mtunze, alikuwa alipwe. Leo nyina wa mwanale mwana wake, that's a deception. Mwana wake wa gũciara akire no, lakini hakuna mahali wanadanganyana, si ni matukio tu inafanyika imenyamazwa. That's what I'm saying. Deception si lazima mtu ongee. Kuna mambo inaweza fanyika lakini imejaa uongo. Sasa mama akaletwa, analea mtoto wake, ananyonyesha mtoto wake na analipwa. That's deception. Daudi, acha hiyo ni moja, acha nilete ingine mbili haraka. Daudi, nisema Old Testament ina mingi sana. Daudi, okay, Sauli kuna wakati alitafuta kumuua Daudi. Na Daudi alikuwa ameoa binti wa Sauli aliitwa nani? Mika. Mnakumbuka hiyo? So, akatumana ipelelezwe na wale aliowatuma alitaka wamue asubuhi. Maandiko inasema, ninakuta tu maandiko haraka haraka, inasema Mika huyu binti au mke wa Daudi akachukua kinyago, that's an idol, akaweka singa za kondoo. Ndio kama hivyo agikira mutwe, kukawekwa mto ndeka mto karamwekera akapiro, na akaweka hiyo idol, hiyo kinyago, akaweka singa za mbuzi, jwe magoya maboli, akafunika vizuri. Na Biblia, mara yote I'm quoting the Bible, this is deception. Na Biblia inasema akamwambia Daudi anakusudia kuua, akamwambia sasa wewe kimbia uokoe uhai wako. Daudi akatolewa kwa dirisha. That's what Samuel. Akatolewa kwa dirisha akaenda. So wale wapelelezi walipokuja, Mika akamwambia Daudi amelala kitandani hajiwezi. Alipotumaniwa akauawe, wale watumishi walipoenda, maana Sauli alisema apelekea kwa kitanda yake tondũ nĩ mũrwaru, akakuta ni kidori kinene, si ndio kinyago? Akauliza binti yake, kwa nini umenidanganya kwamba you have deceived me against my enemy? Aya, sikia vile ni zingi. Hello? Kwanza Daudi alikuwa na nyingi. Wakati Daudi alichukua Bathsheba, anaitwa mke wa Uria, anaitwa? Yeah. Alipomchukua, amuoni kuna deception? Alipojua kile amefanya, anatumana vitani Uria aletwe, anamlewesha afanye mambo fulani, mnaelewa maandiko, ili isemekane si anadeceive. Uria ya. Na alipoona hiyo haifaulu, that's deception. Akaandika barua. I'm quoting the Bible. Watu wa Kagoto, are you there with me? Ingine ndio hii. Sauli kuna wakati vita ilichacha Wafilisti. Na watawa niona mnataka Old Testament sana, nitamaliza leo nisonge songe. Akaamua sasa, maana hakuna nabii alileta unabii na Urimu haikuongea, akaamua atafutiwe mwanamke mwenye pepo wa uraguzi. Huyu mama alikuwa Mwedoi, na Sauli akabadilisha mavazi yake, akaenda na watu wawili hivi kwa huyu mama. Alitaka roho ya Samueli itolewe peponi, si ndio hiyo? So huyu mama hakujua ni Sauli, lakini alipotuitisha roho ya Samueli akasema, kwa nini unanidanganya na wewe ni Sauli? Na ni muraki homo. Now listen here friends, and I can pick from there. Jeremiah anasema, na hiyo pia nilitaja, ninaona leta hiyo Jeremiah 17 Verse 9. Wacha ile iletwe tena. Jeremiah anasema hivi, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Unaona hiyo? Moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa, hiyo ndio nitaka, wa kufisha. Nani awezaye kujua? Hebu guza moyo wako, si ni yako, ndugu, touch your heart and ask yourself, how many times have you found yourself deceiving others? Wewe guza moyo na uanze kupeleleza. Si mnaimba peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana. Sasa nakanga hapo ama alichomoka juu ya deception. Touch your heart and ask yourself, am I deceitful? Mimi nina moyo wa kudanganya. Maana kudanganya nimesema si lazima useme statement ambayo ni false. Hapana. Okay. Now we said this. Udanganyifu unajitoa kwa njia hizo. Moja, exaggeration. Exaggeration ni ile hali ya kuongeza kitu. Eh? Yeah? You magnify something. Ama yeah, ndio hiyo tukasema ni ile hali ya kuongeza kitu, na tuliangalia sana katika Genesis, maana tuliona shida ya kwanza iliyosumbua mwanadamu ni deception. Wakati Hawa alidanganywa na nyoka, si ndio hiyo? Na kile alichofanya, if you look at that statement critically, tuliangalia Sunday, kile shetani anasema kupitia nyoka ni kweli, maana Mungu alikuwa amesema, lakini he exaggerated. Ya pili ni kudanganya, lying. We say kudanganya lazima kuwe na kitu ambacho a statement that is false, lazima kuwe na kitu kinasema ambacho si kweli, na tukasema lying is a form of deception. Ya tatu ilikuwa false promises, na niliingiza hii, wengine wako sina time. Ya nne ilikuwa hypocrisy, unafiki, na ya tano ilikuwa flattery, na nilitaja hii. Ya sita ni inaccuracy, inaccuracy. Sasa ongeza hiyo. Now we are continuing. Sasa taught to be continue. Inaccuracy. What is inaccuracy? Inaccuracy. Not accurate. That's what I'm saying. Ni kitu ambacho aidha kinasema ama kinafanywa ambacho si mia kwa mia. What do you mean by something that is not accurate, Papa Grace? Something that is not accurate? Something that is not perfect, something is not complete, ama? Si ndio? Ni kitu ambacho si kamili. Yeah. Kina upungufu aina yake. Si ndio hiyo? Gĩtikinyanĩirie ikĩro. Na unajua mtu anaweza kuja kanisani hivi, pastor, niĩ rĩ, nyumĩte buru ya taũni ĩ, na ndĩ mũhonoku ĩ, no icio, no ndeto iria araria na maũndũ marĩa areka rĩ, ndamathima matirakinyia ikĩro. It's inaccurate. Okay, reke nyanjie gũthiĩ kwa example. The other one nataka kutaja haraka haraka nitoke. There is what we call inconsistency. Inconsistency. Mnaandika hii, maana sina muda, nitakimbia na leo. Inconsistency. What is inconsistency? Something that is not consistent. Inconsistency. Alafu, okay. Achana hizo zingine. Now, andika hizo, achana hizo zingine. Udanganyifu, kuna aina tatu za udanganyifu ambazo Mkristo anaweza jipata ndani yake. There are three types of deceptions. You can either find yourself kati ya moja hizi. One ni ile tunaita self-deception. Self-deception ni ile mtu mwenyewe kudanganyika, you deceive yourself. Unajidanganya. Na nilikuwa maandiko katika New Testament, Wagalatia nafikiri kwa 6, mahali inasema usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Si ndio inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tena Wakorintho inasema msidanganyike, bad company corrupts good morals.
Ndio inasema will shall not inherit. Maana kuna mtu leo hii kuja kwake nideke. That is deception. Na no orehenia. Guoka kanitha tuweka atia? Yes. Lakini akija kanisani, Baba Grace akijipata hapa, ona reke ndonye kĩngĩ. Hata kuna mtu ako hapa na amekuwa hapa mwaka hii yote na anajidanganya ni mshirika wa Kagoto, lakini hajaipota process. Kuliko yaliona kabla. Aya, nimeanza maneno. Sijui unanishika. Yaani umekuja kanisani, umeshiriki hapa mwaka mzima, tunasimama hapa tunatangaza, tunasema mtu lazima afuate procedure hizi. Can you see that inconsistency? Tunatangaza mtu afuate procedure hizi awe mshirika, lakini hajazifuata. Lakini kwa moyo yake anasemaga niende wa Full Gospel Kagoto, ona muhutia wakwa nimuongerera no nĩkawaikara atĩa? When the truth shall come, njigua ĩno ndaiga, the truth shall come. Rĩrĩa ũma ũkaumĩra tũkamenya tu wake tondũ nĩguo tũkanjia kũmũngiriri wonire ũ waririe na ũ werirwo atĩa, ka procedure ndiũ kana mwanyita. Ũria mũndũ, does your heart deceive you that you are member? Oh, reke mũri, wewe unajisikia unakuwa mshirika wa Kagoto ama ni moyo wako unakudanganyaga? Hebu muulize mzuri. Na ndio unaonana, sio ubaya ninawafundisha. Kuna kanisa zingine they are very strict. Strict. Hata kama upatikani kwa tithe register, wanasema si nini? Ndio wamejana kweli. Wanasema si nini? Kwa sababu kulingana na wao, ili uwe mshirika lazima ufanye haya. And if you are not consistent, ona kule arĩa ndanathika atakĩrĩ twa mũbĩa nĩ ũndũ wa maguta. Tondũ nĩmagire maru makerwo tũtimũĩ. Na ndũngĩyo na huwezi jifanya ati ni wa huko, maana kuna wale ulifika ukakosa kuwa consistent, yani maũndũ maku makĩhana nĩ makwama ndũrathonga, si ndio hiyo? Na ndio nimesema inconsistency can deceive someone. So mtu anadanganyika. Ona ndũkahanĩke atĩ gũkũhoera atĩ nĩguo kwamũkĩra kĩrathimo. That's self deception. For you to receive that blessings, you have to do what God has commanded. Ili upokee baraka, si kwa sababu ya wewe kuwa hapa pastor anaombea wewe. And that's why na ndio watu people deceive themselves wameshiko. Nitaenda kanisa nipeleke mambo yangu niombewe, Mungu anishughulikie. Moyo unakudanganya, no kehenia, self deception. Because kama hujafanya vile Mungu alisema, si mimi nitakufanyia, si ni huyo Mungu. You can either be deceived. Another form, type of deception is what we call deceiving spirits. Kuna ile maroho ambayo, this is types of deception. Types, put it that way. Types of deception. Deceiving spirits. Maroho maria mahenanagia. Maroho maria mekaga. We have deceiving, tuna ile roho ambayo inadanganya. The deceiving. Like now I can have a deceiving spirit. Roho yangu inaishi kihunjia. Kuna wamama wawili hapa. Hapa. Na wana shida kubwa, wanauma na mafupa. Roho ananiambia sasa watapona wakileta 5,000. Mungioka haihai. Unaona is a deceiving spirit. Huh? A deceiving spirit. None. That's how people are deceived. Deceiving spirit. Mtu pengine hakutoa sadaka hapa. Na nyinyi mmeanza kuwa watu wazuri, mkaange na hiyo style. Imagine pesa imeokotwa kanisa. Pesa imeokotwa kanisa. Na nikaletewa mama ile akapea mtu fulani. Ni nani? Sikia mimi nasema pesa. Kama una pesa yako umepoteza unione. Lakini you be in for it. Maana hutanideceive. You not deceive me. Unasikia mimi nasema? Na mama ile ukiona mtu amekuja kukuambia, mwambie akuje kwangu. Kuna pesa ya mtu niko nayo. Msikie mimi nasema iliokotwa wapi? Come and claim your money and be ready because you are not going to deceive me.
Okay, deceiving spirit. Maroho marĩa mekaga atĩa? Hĩ, nyina wa Teresia, roho aranjĩra, Ngai nĩ aranjarĩirie, aranjĩra kũgũrũ kũu ũraunĩkire, tondũ guka wanyu angekire. That's a deceiving spirit. A deceiving, na nitawapea dawa nikipata nafasi. Maana kama kuna kitu kina shida na wanadamu, haya mambo ninataja yanatusumbua sana. Number 3, another type of deception ni false prophets and teachers. Na hii I think I could have given you some verses against that. False teachers and prophets. Walimu wa uongo. Sasa si roho ya kudanganya. Ni maana Roho ameniambia leo hii tukimaliza hii service, ninaona mashida ingine mnapitiaga ni maana hamujajikomboa, bado mna vifungo, mutire mwatiriororera na rutire na kuruta ke. So sahi mule ili muwe watu walio huru, kila mtu atajikomboa. Ushers, leteni meza hapa. Mamukuruta na nini si uria yenu. Lakini anayefanya hivyo, he is not a false teacher, he is not a false prophet. He has kile anafanya, anatumia the spirit of deception. Yaani ni roho wa kudanganya. Kudanganya ndio hiyo. But now when you talk of false prophets and teachers, hebu nikupe maandiko wakotie, tutasoma self deception. Andika hii against that 1 Corinthians 6:9. Yeah, ili muwe na notes zenu. You may find yourself revising this self-deception against that 1 Corinthians 6:9. You can also quote 1 Corinthians 15:33 and then Galatians 6:7. Galatians 6:7. Then we go to deceiving spirit. Galatians 6:7. Mahali inasema usidanganyike. Koguo rĩ, ti mũndũ ũrakũhenire ngoro yaku ĩreka. Do not be deceived. God is not mocked. What you sow is exactly what you reap. So, haya, hiyo ni self-deception. Deceiving spirit, 1 Timothy 4:1. 1 Timothy 4:1. 1 Timothy 4:1. I love false prophets. Matthew 24:24. Ninawapea notes. Matthew 24:24. Okay. Hey, ninaomba sana. Na ninaomba siku ile naomba sana. Kwa sababu the deception that is there in the church today ni ya juu sana. Ni ya juu sana. Okay. Let's ask ourselves this question. Why do people deceive? Kwa nini watu danganya? Si mzuri kujua hiyo. Why do people deceive? Watu hudanganya kwa sababu ya mambo matatu makubwa. Mengine ni wadogo. Let's go to that. Why do people deceive? Kwa nini watu hudanganya? Yeah? Either, okay, ya kwanza, sababu moja inafanya watu wadanganye, it is fear of punishment. Fear of punishment. Uoga wa mtu kufanyiwa urudi. Yeah, fear of punishment. Timo, come over. Fear of punishment. Come over. Just take this from me. Put it over here. Take it. What are you asking yourself? Nini mnajiambia? Okay. I just want to illustrate. Nikija Sunday service, pengine mimi ni pastor. Na ninakuwa pastor. Nione hiyo mawe haijakaa vizuri. Si nina haki ya kuuliza? Na maana mimi napenda kuuliza watu, na naweza kuuliza mama, ile maua kwa nini inakaa hivyo? Alafu na yeye aanze kufuata, afuate ile timu ya kujaga mapema. Watu wa mapema wako wapi? Wale wanapangana hapo mapema wako wapi? Mkono juu. Sasa anakuja anauliza, nani alipanga maua namna hiyo? Wakora andũ othe nĩ marora na gũtirĩ ũgwĩtĩkĩra gũka atĩa?
Na ũrĩa ũramenya nĩwe rĩ, atananyitwo nĩ no arauge nĩ nyina wa Joy. Na Joy, ndĩmakorire ũguo anga nĩ mwana wa Sunday school ũrokire araiganĩrĩra. Ndio kana already the deception arehe. But why is she doing that? Running away from punishment. Maana hajui kitakachofanywa baadaye ni nini. So amedeceive. Sasa atadeceive watu, maana akisema pengine mtoto wa Sunday school si ametudanganya. Lakini katika udanganyifu huo hatuwezi nasa huyo mtoto wa Sunday school. The deal is done. Si mambo imeisha. Lakini kwa moyo wake kana na hau kaende ndahonoka niguo tumega hau nĩndekaja kama atanitimua alisema ni mimi, na hii ndio shida ya watu. Do you know people fear punishment and they don't take responsibility? Hawachukui, hawaajibiki. Mtu akifanya makosa ulizwe ni nani alifanya, badala ya kuweka. Na Yesu ndiye anasema, nitakuleta hapo, you shall know the truth and the truth shall set you free. Kũrĩ andũ ona tondũ mahonokete matũire cioho-inĩ cia maheni na cia kũhenania tondũ matirĩ mehorania na maheni macio maragia ma. I normally say, sema ukweli, kama utauawa uawe ukiwa mkweli. Na tondũ wa nipate last time. What I'm communicating, let's have a look at, wacha niingize hii haraka maana sina muda. Okay, nasemaga kuna kitu nilisumbuaga sana na story ya Joseph sana in Genesis 39. Yusufu, si unajua story yake? Mimi naonaga Yusufu kama kuna kitu alichokuwa nacho, alipenda kujiokoa na udanganyifu kabisa, maana the trap was there. Na kama ni watu wengine, hey, wangefanya. Azina mnaelewa. But this man was truthful. Ndio wakira. Unajua kuna watu mangĩrutwo environment, wakitolewa environment ya kanisa, they can do anything. Wanaweza fanya, na wakiulizwa, kwani kwa nini ulikuwa na makesi kanisani? Si ni udanganyifu. Mtu ameshikwa na kitu, anaulizwa, lakini badala ya kuwa mwaminifu asema ukweli, maana anajua nguga mandangathwo kanitha, anapita kona, anapita kona. Hapo mmenyamaza. Fear of punishment. In bracket I've said to avoid negative consequences. Maana, okay, number 2. Wacha nikimbie, saa yangu iko sana. Number 2. Why? Another reason kwa nini watu wanadanganyana ama yeah, deception, wana udanganyifu. Desire for rewards. Desire for rewards. Sikia hiyo, desire for. Sunday niliuliza maswali and I was very careful na nikasema muangalie holy this. Sikiliza, nikasema mkileta hiyo kitu mlikuwa mnaleta Sunday, muangalie wezi watakatifu. Sio nikisema maana kuna mtu atajibu, lakini saa hiyo ameambiwa usifanye, lakini anafanya. Na ana deceive ya kwamba anajua hiyo stop, lakini nini anataka? Si ni zawadi. So anadanganya kwa sababu ya ile zawadi. You go out there and I am very careful about this. Me have been, okay, nimeona hii experience za shule. Nitatumia experience za shule kwa unyenyekevu. I've been in several institutions. Na kitu cha kushangaza, unaweza kuta mpaka pastor kwa Bible school, darasa, pastor. Pastor. Na uone nani akaiyera ke? Kigeranio. Na ni pastor arahunjĩria andũ. Nĩgetha ahĩtũ. Nĩgetha ndĩmũmakĩre nĩ ahĩtũka nyingĩ na akorwo no kĩrĩa eka nĩ deception. Ithe ti kũherania herania. So me when I'm seated here marking the exam, nafikiri huyu mtu Ameelewa kila kitu, lakini hakuna kitu ameelewa. Lakini anafanya hivyo ili apate reward. Ya hawa nilikuwa very careful. Naweza kuambia nilienda, oh, nyinyi mkuja graduation. Nilienda darasa na nilipokuwa nikipeana mtihani, my exam, I made sure nilisupervise. Yangu hata sijaipatiana mtihani inaenda kuletewa na secretary out. Na hawakujua kwa nini. Nilitaka kuwaokoa na roho ya nini? Uaminifu. Ruria makendera. Maiyagira kigeranio rurio nyina wa maina maka. Eh? Si hata kwa darasa yao kulikuwa na best student. Nyinyi mlikuwa wachache, sikuwa na best student. Pengine alipewa kwa bahasha mjui. Sasa mtu anapambana na anaweza danganya awe kwamba amescore the highest kwa sababu kuna kitu anaangalia labda. But I've been telling them in class, we are not here because of exams. Hatuko hapa kwa sababu ya mashindano. We are here to grasp the concepts za Biblia. Ili ukienda mashinani unaweza articulate Biblia vizuri. Hiyo ndio wanafaa kujua. Hey, mwekuo. Nanjũria mũndũ nĩ hawahenania nĩgetha ũheo kĩheo ta mũnjũrĩrie ũmũthĩ. Mehia macio marĩ o ngoro-inĩ. Ah. Maana si tu exam, kuna mambo mengi watu wanadanganya ili mtu apewe nini? Zawadi. Na watu wakisikia zawadi, ona ici ciakwa ndiakĩrire mũkana. Okay. Number 3, another reason why people deceive: protection of self-esteem. Protection of self-esteem. Yani, in other words, I'm saying to preserve your positive self-image. Yani, kuna watu wanadanganya. Okay. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake na ngumo. Ndageria gwetha kĩũndũ ingĩrehe gĩgũkuhĩrĩrie. So that I can give an example of that. There are people who deceive others just because of self-esteem. Yani yeye anataka kuzuia that positive self-image. Vile watu wanamjua ni mtu aliye na sifa nzuri na amefanya kisichofaa kufanywa, anadanganya ili jina lake lisionekane visivyo. But people fail to understand. Error is human. Si ndio wanasemaga? Makosa ni kuona damu. Na mimi nasemaga, sijui kama nimekaa sana bila kuambia, nasemaga na nitasema hata leo. Hata mimi kuitwa reverend, I'm not a perfect person. I have my shortcomings, nina weaknesses yangu. Si ni kweli? Ndirigita kumwira mwaka mwerũ nĩngamũririkania ngeria mwaka mwerũ kũririkana. Ukiniona na makosa, usiogope, come to me. Come to me. Niambia na hapa pastor umekosea. Bora nasema usikuja na fujo zako na siasa zako. But if you have a good heart, ukaja na hapo huja ndũratwatwara ke. Yeah. Tondu ni mũndũ na ni mbaya. Eh? Nyina mina ona mũhunjia no twĩke ũguo. Rĩu andũ a ngwĩre marĩ ngahũra cenga. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa. Hey, na mnanyamaza. Kwani mnasikia nini? Deception. Deception. Na mimi nasema hii kwa unyenyekevu sana. Sijui kama Itaingia hapo wapi? Hebu nione mahali itaingia. Okay. Okay, achana. Kama kuna kitu maisha yangu nimechukia na nitasema mbaya. Pia kuna watu wana deceive watu. Acha nijaribu kuleta on the other na side nyingine. Kuna watu wana deceive watu pia kwa sababu ya hiyo jina yake. Sijui kama naeleweka. Wanadanganya tu mtu. Sasa hivi nikikutokea nilikwambia mimi ni pastor. Nataka unisaidie na hii. Na mimi naenda kucokia. Eh? Maana mimi ni pastor. Ndeithia nake na nĩngacokia. What do you do? Ndaigua ũrĩa magakuonia. No nĩ igana makũhĩngĩcĩte. Ona ũkorwo mahĩngĩcaga andũ hau guoko igũrũ. Waigua andũ, ona ũkorwo mahĩngĩcaga andũ haha igũrũ. Ĩra no akorwo nĩ marĩ ithe witũ tondũ nĩ arahũthĩra rĩtwa rĩa kĩhono. Warĩ ndĩna thĩna ĩ. Ndagũthaitha kinya ndano arĩa ndagũthaitha ndĩ mbere ya Ngai. Njĩka ũũ na akwĩra ũrĩa ũgani. Na anasema sio ni dada wa Yesu. Wacha nimshughulikie. Rĩrĩa ũkarĩha ũkũrĩni wĩharĩirie anga ndũgagĩũka nĩ ũkora ũcio waku. Nginya mwakinyĩra kwĩ pastor. Pastor hata niĩ ũnjĩtĩrie kĩna yakwa kwĩ mũna. Tondũ maana alitumia hiyo jina, sijui maana Mwĩhorerithie itu gũtirĩ ũhoro. Mwĩhorerithie itu. Now, in the next few minutes, let me give you the consequences of deception. Results. Maumĩrĩra ma ni matokeo gani ambayo inapatikana mtu akiwa mdanganyifu? Tusome Mithali 26, 18 na 19. I love this scripture. Na ni hii neno ilinishangaza sana. Proverbs 26, 18 to 19. Mũndũ ahenetie mũndũ haha ũmũthĩ ahonoke mehia macio. Usivuke mwaka na udanganyifu tafadhali. Si ni mzuri? Ah, hujalia bwana Mungu. Usivuke mwaka na udanganyifu. Ndio na arĩa mahenanagia tia moyo-inĩ. Na guoko huja. Ndio na guoko huja. Haya, mtirenda kuga. Ona niĩ ndikwenda kuga. Okay, Proverbs 26. Listen to this scripture. It's very interesting. Hii imenishangaza sana. 26 verse 18 and 19. Kama mtu mwenye wazimu. Ah, wacheni kusoma zenu. Wacheni, mturana sio mtindo sio. Tusome hii. Ndio tufuate. Hebu sikizeni. Wachana na wewe, andika kwanza tusome. Ndio tu. Kama mtu mwenye atupae mienge na mishale na mauti, ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Hebu sikia hiyo. Na isoma pia na Kikuyu. Wacha nisome na Kiingereza. Like a madman. A man? Someone who has gone crazy. Mutu, okay. Like a madman shooting firebrands, deadly arrows, is a man who deceives his neighbor and says, I was only a madman. Hey, hebu soma na Kimungu moja.
Ta mũgũrũki ũragucanĩria icinga na gũikangia mĩguĩ ona gĩkuũ, nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wa gũkonyania ũrĩa ũngĩ na agacoka kuuga, "To ithako nyuma narĩo."
Ino ni kukonyania. Iguthukia kuruga deceiving, kudanganya. Mtu sikia. Shida ya watu wanaodanganya na sasa ni Biblia. Ndio ndoga. Akadena kunjati hora ndathoma. Mtu mdanganyifu analinganishwa na mtu mwenda wazimu. Eti wa Biblia hiyo. Kama mtu mwenye wazimu atupae mienge, yani mundu mugurukire nĩakĩmenyaga ũrĩa areka.
Hey. Na mishale kwanza ithomero deadly arrows. Mũndũ ũraikia mĩguĩ ya thumu. Koguo rĩ, araikia ĩrĩ haũri. Ndiũĩ kana manyita tondũ nĩ mũgũrũki, hatirĩ harĩa arengete. We mũcemania na agũrũki ũkũnyora mweco we mũgũrũki mũraĩ. Tondũ wa kĩ? No gwĩke kĩũndũ ũgĩo. Rĩu maandiko yanasema kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti, hivyo ndivyo alivyo adanganyaye mwenzake na kusema no ithako no itheru. Tarora mũndũ mũrĩ nĩ waigua ũhoro ũcio? Ũcoke ũmũrie nĩ andũ aigana ũragĩte na mĩcare ĩyo yaku nĩ ũndũ wa maheni macio. Can you see? This is the results. Sijui mbona na Biblia. These are the results. I don't know what are firebrands. I was trying to think about these things. I am trying. Do you have another version? Eh? No, another different version perhaps inaleta firebrands kwa jingine. Eh? Ati? Gĩcinga gĩa kĩ? Ati gĩcinga kĩa mwaki? Eh? Firebrand gĩcinga kĩa mwaki? Gĩcinga kĩa mwaki? Ũnyugutĩre mũndũ. Eh? Kama mtu atupae, hawa wanasema Kikuyu ati nĩ gĩcinga kĩa mwaki, firebrand, eh? Ati gĩkĩ kiumaga kĩ? These people are trying to wajaribu kui mjama kama sio? Ati gĩcinga kĩa mwaki. Nyina one no no ukirusha hiyo gĩcinga ya mwaki inatokaga ta ndĩ. Ũguo kũrĩ andũ gũkũ me mathĩna mamwe magĩrĩire nĩ ũndũ wa kũhenio. That's my assessment. Eh? People who slang of deliberate deception saying, I didn't mean it, I was only joking. What do they do? Scripture is very interesting. Are worse than careless campers who walk away from smoldering campfires. This is very interesting. Now, listen. Unaharibu mahusiano. Kwa njia gani? It erodes trust and integrity. To erode ni ile kufagia. Inaondoaga ile kuaminika na uadilifu wa mtu. Na kwa hivyo katika mahusiano unaharibu nini? Mahusiano. Kuhenania na kuheneka nĩ gũthũkagia ngwatanĩro cia andũ. Na nĩkĩ? Tondũ trust nĩ trust, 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 trust. Kwĩhoka kũrĩa ũrĩ nakuo kwĩ mũndũ nĩ kweherio kweheragio mũndũ atuĩka ũmũthĩ. I'm honest and I say that ũmũthĩ ũngĩmenya mũrata waku nĩ akũhenagia no mwende. So in other words, deception erodes. To erode, you know what I mean by that? To sweep away. It sweeps away trust and integrity. And finally, what it does, ikiondoa hiyo trust and integrity, mahusiano ya magharibi. Number two, deception brings about abandonment of faith. Kuachana na imani. Mtu abandonment, it brings about abandonment. Abandoning ni kuachana kitu. Unaachana na imani iliyo ya kweli. Abandonment. Na tulisema pale kwa definition, roaming away from, si tulisema ni mtu ana tanga tanga, anaondoka kwa njia iliyo ya kweli anaingia. Abandonment of faith. 1 Timothy 4:1. Maandiko yanasema, Roho asema wazi wazi ya kwamba siku za mwisho, because there will be many deceivers, wengi wataondokea, eh? Wataondokea neno lilo la kweli na watasikia roho ambazo zimejawa na udanganyifu, deceiving spirits. First Timothy, can you go to First Timothy, madam, if you don't mind? First Timothy 4:1. Maana inaleta jambo la tatu.
Another consequence ya deception, it brings about a seared conscience, eh? Or conscience, whatever you call it. A seared conscience. Dhamiri iliyo, dhamiri yoretwo, a seared conscience. That's what I wanted. Basi Roho nena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi wataikana imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Can you see that? So, deception inafanya na kufuata mafundisho ya shetani. Udanganyifu unafanya watu wanaachana na imani iliyo ya kweli. Verse 2 inaleta hii. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Such teachings come through hypocritical liars whose conscience have been seared as with a hot iron. Sasa ni kumaanisha nini? Dhamiri cia andũ ikahana tarĩ kuorwo ciĩkĩte atĩa? In other words, dhamiri zao zinakuwa ngumu. Na hiyo ni kumaanisha nini? Mtu huyu aliyejawa na udanganyifu anafikaka kwa a state where he or she is no longer able to recognize that some actions he or she is doing are evil. Yaani mtu anafika mahali anafanya mambo ambayo hawezi kuyatambua kwamba si sawa. Nĩ ũndũ wa kũhene. Rora mũndũ mwĩre ndũkanaheneke. Na wĩmenyere gwĩka atĩa? Nyina maina ũkahenia ũkĩrwo mathĩna mau maku mothe dada magũthirĩra na haha he mũndũ wa Ngai mwega. Nĩguo meragwo. Nĩguo meragwo. Ũkaheneka. Na acio nĩ ũnjua wathi don't come back here, I will not entertain you. Because dhamiri already nĩ thũku, it's seared. Ni kama neta, unasikia hiyo seared, eh? Na hata huyo mtu akikaa kati ya watu anafanya mambo mengine baba hana na asikii kana kwamba ni vibaya anafanya, kwa sababu dhamiri yake imeshaharibika kwa sababu ya kudanganyika. Umeandika ngapi? To keep commitments. Inability to keep commitments. Ile hali ya mtu kukosa kuwa na uwezo wa kuweka what are commitments? Mambo ambayo ameahidi kuyafanya. Wacha nitumie hiyo, si ndio hiyo commitments ama kitu. Ndio naongea mimi nakumbuka mambo na nyamaza, eh? Kuna kitu imeingia kwa akili. Nasema na nyamaza maana lazima nifikirie niitoe ama ikae tu kwa akili yangu. Inability to keep commitments. Commitments. Rĩrĩa nyina na njawe ũkaheneka. Ha? Ũkanjia ũkaga kanitha igũrũ. Ah, ona tondũ thiaga tene o ũguo rĩ, ona pastor ndatambũraga ũrĩa njĩkaga rũcinĩ rĩ. Ah. Ũkaheneka. Aheneka. Ndaũka tene rũcinĩ. No kaĩ hatirĩ handũ twarĩ na tũikarĩte hana tũkĩrĩkanĩra ũkage tene. Hatirĩ. Si ni commitment yake. Well, guys and ladies, ladies and gentlemen, kuna mnajua mnakuja kanisa mnakaa mahali very comfortable, mnamjuagi nani wanakuja mapema? Hamjuagi? Na moja, let's be honest, kuna mtu alikalia kiti iko na uchafu. Kuna mtu alikuta kiti kama haijapakwa. Torio coke uciragia ndũbangaga. Ndũmũria, uciragia ndũbangaga. Kuna watu walijicommit na si mimi niliwaandika kazi. Nyonagwo ndĩ mũthũku mũtwe ngĩaria ndeto imwe, reke thũkage. Mose, siku ile sisi hatutakai, unajua inasema sisi mtu kuwa hapa kama si commitment aondoke. Na wanajua nasema nini, maana they are committed. Mimi sitaleta watu hapa, tuna gitaa ziko kwa ofisi mbili, hazina mtu wa kucheza. Na hata kuja hapa kama si commitment akae. Sijui kama naelewa nasema nini. Because the moment you bring people who are not committed, they will fail you. Si ni kweli? And they will deceive you. Niko right? Naona huyu mwanaume rafiki yangu alitera church kidogo, na siku alitera alisumbuka sana. Maana alijua mambo itafanya nini? Na kwamba si kwamba hakuna watu wengine. Si ni commitment. Yaani nasikia nisipoenda hapo mama Mutero anasikia mambo itafanya nini? Lakini mwingine anaweza kuangalia sema umuthi ona reke thiĩ nĩgetha mamenye nĩ ngoragwo kuo. Maũndũ meke atĩa? Maharagane. So that Na hawa watu na Timo tukaambiana ukujenge mapema tutafanya, na hakuna hata hakuna mahali, si ni commitment ya mtu. Anasikia Mungu ame ndahoya mũkuithagie mĩrigo na tuliwa kuithia mũndũ, maana ukibebeshwa hii commitment na Mungu hautadanganyika, si ndio hiyo? If you fail to do what you are committed to do, unasikia hauna amani. Lakini leo nikikupea, hey, hebu uliza mwenzako, unajisikia ni kitu gani hapo unafaa kufanya? Hebu muulize. Muulize, inua ndio. Where is your commitment in church? Mambo haya unajua hata kuna mtu hata kukuja kanisa ni kusukumwa. He's not committed to that. Na ni ile uoga juu anajua anasalimia watu pale, nisiulize alikuwa wapi Sunday. So hakuji kwa sababu ya commitment. Anakuja kwa sababu ya uoga. Hey. Na mwisho, alienation from God. Alienation from God. Alienation. Alienation ni kutengwa na. Unaona, baada ya Adam na Hawa kudanganyika, kile kilichozaliwa ni nini? Si walitengana na Mungu. Out of that deception, walitengana na Mungu. Vile alikuwa anatembea, alitembea siku hiyo akakuta watu hawako. Alienation from God. Alitembea akakuta watu hawa, mpaka anauliza, Ado, where are you? Si aliwauliza muthirako? Na mtu akidanganyika hivi ndivyo inakuwa. Hata kwa watu unaweza mkosa. Hey, sikia vile naingiza. Imagine kaya kulia wiko. Sasa Mungu ndiye anafaa kututafuta ama si ndio tunafaa kutafuta Mungu? Lakini deception inafanyaga mtu awe mbali na Mungu. Na hapo ndio Adamu anaulizwa, kwani ulikula ile miti nilikwambia usikule? Anasema sio mimi. Ni nani? Ni huyu mwanamke. Mwanamke anauliza anasema, na mimi nilidanganywa na nyoka. Neno limefika mwisho. Andika the end. Usiandike tu continue, andika the end.